Leo ni furaha kubwa sana kuungana na Mwamba hapa. Unaenda wapi Ahmed hapa?
Naingia kwenye shoti.
Ya asubuhi ya leo, lakini ni kwa nia njema kabisa. Kwanza ni kushukuru wazi kabisa Ahmed hapa hapa kwa kazi kubwa unayofanya kuhabarisha Watanzania na wapenzi wa soka na hususan wapenzi wa Simba Sports Club.
Asante sana.
Leo tuna jambo jingine ambalo tungependa wapenzi hususan wa Simba walifurahie, kwa kuwa Simba inaendelea kuwa ni klabu ambayo kila siku tutakuwa tunafikiria vitu vipya vya kuwapa wapenzi wetu fursa pana zaidi ya kufurahia mpira, lakini pia kuwa karibu na timu yao. Kuelekea mechi hii ya watani wa jadi siku ya Jumapili, Simba ina introduce aina mpya ya ticket ambazo hizi tunaziita ni Mnyama Package. Mnyama Package ni ticket ambazo zitawezesha marafiki wale ambao huwa wanapenda kwenda kuangalia mpira pamoja kununua group ticket. Group ticket ina maana ni ticket za kundi. Ticket za kundi kivipi? Ticket za kundi kwamba marafiki 20 wanaweza wakanunua ticket pamoja. Kwa nini hili ni muhimu? Kwa sababu siku hizi nadhani tunajua tunaishi kwenye miaka ambayo wengi tuna magrupu ya WhatsApp, tuna magrupu ya marafiki. Kwa marafiki unaweza kaamua kwenda kuangalia mechi hii kama kundi. Na ili kuwarahisishia sasa, badala ya kila mmoja kwenda kununua, ndio maana tumeamua kuanzisha package hii tunayoita Mnyama Package. Kwa mnyama ni nani? Mnyama ni Simba. Unaona eh? Na anapounguruma lazima Simba huwa wanakuwa kama kundi. Kwa Mnyama Package inaendana pia na sifa ya sisi kama Simba kwamba hata mbugani Simba hatembei mmoja mmoja, anatembea kama kundi. Na ndio maana tukaona ni muhimu sana kutengeneza package ya kuwarahisishia tena. Hatupendi mashabiki wetu ambao wana kundi, ni marafiki wengi, wahangaiki kila mmoja kwenda kujinunulia ticket. Na tiketi hizi zitauzwa kwenye ofisi za Simba na namba ambayo itatumika nadhani Ahmed atawapatia. Kwa hiyo watakuwa wanapiga, ni mtu mmoja yule ambaye anakuja kununua kwa niaba ya marafiki zake. Kwa maana hiyo, badala ya kundi la watu kwenda kupanga foleni, sisi tunaiondoa foleni kwa kuwapa urahisi wa kuwa na Mnyama Package. Kwa marafiki wananunua ticket kwa ajili ya kundi lao lote. Kwa hiyo tunategemea kuona nini? Tunategemea kuona yale makundi ya WhatsApp yale marafiki wale ambao ni mashabiki wa Simba waje kupitia namba hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaamini kabisa kwamba siku ya Jumapili uwanja ule utajaa rangi nyekundu na nyeupe. Asanteni sana.
Bei ya Mnyama Package.
Basically bei hizi zote zitawekwa kwa sababu inategemea na category. Kwa sababu ina maana unaweza kaamua mtu mwingine anasema bwana, mimi si nataka tukae sehemu hii, lakini nataka tupate variety.
Okay.
Sisi hatuangalii ni ticket ipi. Unaweza kaamua tu ni mtu mmoja kwamba yeye ndo anakuja kununua kama package nzima. Kwa tunachotoa ni urahisi. Mnyama Package haitakuwa na bei yake, lakini kwamba ni uwezo wa kununua tiketi nyingi kwa mtu mmoja. Kwa badala ya mtu mmoja kwenda na kununua moja moja, maana yake kwamba anakuja na tunamuuzia zikiwa kama ni batch. Unaona? Lakini tunaamini kabisa marafiki wataamua kukaa maeneo ambayo wao watayataka. Kwa unaweza kaamua bwana, sisi tunakaa VIP A. Kwa mtu akija na maana atanunua tiketi za VIP A za kundi. Kikubwa ni kwamba ni kuanzia watu 20, kundi la watu 20 kwenda juu. Unaona? Ili iwe ni rahisi pia na convenience kwetu sisi. Kwa unaweza kaamua kae VIP A, wanaweza kaamua wao wenyewe nao kwa bwana sisi tutakaa VIP B, kwa wataamua wao wenyewe. Au unaweza kukuta labda kwenye lile kundi la watu 20 au 30, 10 wanataka wakae VIP A, labda 20 wanataka kukaa mzunguko. Kwa hiyo wanakuja wananunua zile pamoja. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndo hasa mkakati tulionao kuwarahisishia mashabiki wetu kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi hii ya watani wa jadi. Na tunaamini package hii pia itaenda hadi kwenye mechi pia ya Wydad ambayo ni tarehe 22. Nashukuruni sana jamani.
Kama kuna swali kwa CEO kuhusiana na Mnyama Package.
Sawa. Kwanza niwapongeze kwa idea hiyo kwa sababu kuna watu ambao wanatamani kuja uwanjani lakini wanakuwa wanafikiria usumbufu wa foleni ya kwenda kukata tiketi. Lakini kwa maana hiyo anaweza akamtuma tu kijana wake ama watu wengine wakaenda wakachukua tiketi na yeye akaenda kutazama mechi. Lakini wanasimba, kiachana hilo, wanataka kufahamu kama CEO, hii ni dabi yako ya kwanza ukiwa kama CEO wa Simba Sports Club. Tamani kusikia neno kutoka kwako namna ambavyo mmeipa uzito huo mkubwa, kwa sababu wanasimba wanaamini mchezo huo utawafanya wawe na furaha, lakini pia utawafanya wawe na morali zaidi kuelekea kwenye mchezo wa robo finali dhidi ya Wydad tarehe 22.
Narudia tena kumshukuru sana Ahmed Ally kwa sababu Ahmed unajua ndio mzungumzaji wetu sisi, hii ndio sura yetu ya kwenye media. Sisi wengine ni watu wa kuibuka mara moja moja kama hivi. Kwa nawashukuruni pia na nyinyi kwa kunipa fursa hii kuzungumzia mechi hii. Niseme tu sisi tuko vizuri, hili ndio neno ambalo ni la msingi, na tuko vizuri si kimaneno. Nadhani mmeona mechi zetu zilizopita, timu iko kwenye hali nzuri sana. Hili ni jambo la kushukuru na tuko tayari. Na tukimaanisha tuko tayari tunamaanisha kweli tuko tayari kabisa kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Niwaombe mashabiki wa Simba waje kwa wingi sana kwa sababu timu yenu iko vizuri sana. Na ninadhani hatuna haja ya kuzungumza mengi kwa sababu nyinyi wenyewe pia mnajua kwamba timu yenu iko vizuri sana. Kwa tuko tayari kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Na Ahmed amezungumza vizuri. Tunawaheshimu watani wetu, lakini tunaamini tuko vizuri zaidi. Asante sana. Thank you.
Tumeridhika jamani eh? Asante.
Siku nyingine tutapiga story nyingine. Si ndio jamani? Yeah. Siku moja moja kama hivi, siku moja moja kama hivi Ahmed akinialika hivi naibuka na mimi.
Jamani
Si ndio jamani? Nawashukuruni sana.
Tumemaliza jamani, tumefikia tamati. Asanteni sana, mtusaidie pakubwa kutuitia watu.
Mambo yaendelee.
Tarehe 16 kwenda kumpelekea mtu moto. Je, pumzi moto je kufanya kazi kwenye dabi eh? Safari hii. Tumemaliza, tuzime mic, tunataka tuanze kuzungumza.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.